Taifa la Kenya lipo kwenye maombolezo ya siku tatu kuanzia Ijumaa ya Aprili 19, 2024 kufuatia kifo cha mkuu wa majeshi ya ulinzi wa nchi hiyo CDF Francis Ogolla baada ya helikopta aliyekuwa akisafiria pamoja na maafisa wengine 11 kuanguka katika eneo la Marakwet Mashariki siku ya Alhamisi ya Aprili 18, 2024. CDF Ogolla na maafisa wengine 9 wamefariki dunia huku wawili wakinusurika na wapo hospitali wakipatiwa matibabu. Mkuu huyo wa majeshi alikuwa kwenye ziara ya kikazi kuwatembelea wanajeshi waliopo kaskazini mwa eneo la Bonde la Ufa chini ya operesheni Maliza Uhalifu na kukagua kazi zinazoendelea za ukarabati wa shule 5 katika eneo hilo. Helikopta hiyo iliyopata ajali ni miongoni mwa helikopta 6 za aina ya Bell UH-1H Huey 2 zilizonunuliwa mwaka 2016 na Jeshi la Ulinzi la Kenya KDF kutoka Marekani. Helikopta hizo zenye urefu wa mita 17, upana wa mita 4 na uwezo wa kusafiri kwa kasi ya kilomita 209 kwa saa na umbali wa kilomita 455 zimeundwa na kampuni ya anga ya Marekani inayojulikana Bell Helicopter, ambazo ni za kwanza katika familia ya Huey na zenye nguvu ya turbine katika huduma ya jeshi la Marekani. Bell UH-1H Huey 2 zenye uzito wa kilogramu 2552 zikiwa tupu. Helikopta hizo zinaweza kuendeshwa na marubani wawili au mmoja. Inabeba watu 14. Ina milango ya kuvuta na madirisha manne katika eneo la kukaa abiria. Eneo la marubani lina mitambo ya kidigitali ambayo imeunganishwa na Night Vision Goggles NVG inayomwezesha rubani kuona vyema nyakati za usiku. Pia imeunganishwa na mitambo ya mawasiliano ya UHF na VHF, intercom, kifaa cha kuongozea KFS-599A, kifaa kinachojiendesha kutafuta uelekeo KR-87 na dira KCS-55A, KLN-900 Global Positioning System yaani GPS na transmitter ya kuonyesha dharura ndani ya helikopta hiyo. Jeshi la Ulinzi la Kenya lilinunua helikopta hizo kwa lengo la kuimarisha uwezo wake, ikiwa ni pamoja na kupambana na magaidi katika eneo la pembe ya Afrika. Helikopta hizo ni toleo lililoboreshwa likijumuisha mfumo wa hewa pamoja na injini zake, na hivyo kuiwezesha kuelea, kusafiri umbali mrefu na kwa kasi kubwa. Helikopta aina hiyo ya Bell UH-1H ilitumiwa kwa mara ya kwanza na jeshi la Marekani wakati wa vita vya Vietnam mwaka 1962. Zina uwezo wa kufanya kazi za jumla, kusafirisha askari, mashambulizi ya anga, kubeba mizigo, uokoaji, utafutaji, kuzima moto, operesheni maalum na mashambulizi ya ardhini. Tayari serikali ya Kenya imepeleka timu ya watu kuchunguza chanzo cha ajali hiyo. Mimi ni Paul Christian Kagenzi wa Online TV. Kwa habari za uhakika usisahau kulike, kushare, kusubscribe na kucomment.